Mshangaa, yani chuki za kupitiliza, yani chuki. Siku akiamua wazimu wake kunifata basi anakuja kunichamba na nchamba. Mama nini wewe utajiumiza? Hebu tuache wenzao tujifarague kwa raha zetu, mapenzi yetu. Lakini wewe hutaki. Wewe angalia mimi na mwanao tuna miaka mingapi? Ukipiga hesabu tu kwa haraka, miaka 7 sijui nani. Bado uchoki. Hebu acha hizo habari bwana mama mkwe.
Yetu kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alika hapa mbele yako bwana ni dada yetu hapa anaitwa Khadija. Khadija bwana ana mikasa mikasa yake, lakini yupo fresh, yupo ngangali. Hivi ile mnasema strong women, mnasemaga nini kuhusiana na nguvu ya wanawake?
Hata sijui ndugu mtangazaji.
Strong woman.
Kweli.
Una nguvu kweli kweli, yani uyumbi.
Na nguvu sana.
Hebu tuambie siri ya mafanikio yako. Kwa nini wewe huwa uyumbishwi sana? Yani sio mtu sana wa kuyumbishwa yumbishwa.
Mimi sina siri yoyote ya kukupa mafanikio. Ila ndo hivyo.
Nini kinachokufanya usiyumbishwe? Kwa sababu duniani unajua tupo, kuna watu wapo kwa ajili ya kuwayumbisha wengine, na moja ya mafanikio yao ni kuhakikisha mtu mmoja ameyumba. Sasa Khadija hapo yupo strong kweli kweli,
Mimi hawezi wakayumbisha kwa sababu hawajui kitovu changu kimezikiwa wapi na kimefanywa nini.
si mwanalumango tu hapo.
Lakini ndo hawajui chimbuko kabisa. Mwanaume wangu sawa, lakini sehemu gani?
Unajiamini kweli kweli.
Mwanamke kujiamini bwana.
Mnasemaga wanawake kujiamini.
Mwanamke kujiamini.
Sawa kabisa. Saizi mnaenda na zile haki sasa za 50 kwa 50, saizi haki sawa.
Sawa kwa sawa hiyo.
Hivyo unaweza kukubali ndugu wa mume wa kunyanyasa, yani wewe na mume wako mnaelewana safi ndani, lakini kuna watu nje wale, lakini ni upande wa mume wanakuja wanakuletea chokochoko nyingi.
Yaani hakuna vita siipendi kama hiyo. Ndugu mtangazaji, kuingiliwa kwenye mapenzi yangu. Hata.
Lakini tunaona ni mifano hai ipo, watu wananyanyaswa kweli, mpaka kuna wengine wao wanaacha ndoa. Mume anakupenda na wewe unampenda mmeo, lakini wale ndugu zake sasa wanakuja mpaka wanahakikisha ndoa inavunjika.
Yaani ukiona mpaka mwanamke ndoa yake imevunjika kwa sababu ya ndugu mwanaume, mwanamke atakuwa ni mpumbavu, afu sio jasiri. Unatakiwa utumie moyo wa kijasiri sana kukomaa na ile ndoa yako kama kweli unampenda mume wako, lakini unatakiwa ukomae.
Wape ushauri wale wanawake ambao mwingine hapa nakuangalia kila natamani, mimi natamani niache hii ndoa. Sio niache na mume wangu, niache hii ndoa kwa sababu ya ndugu wa mume. Unakuta mama mkwe au baba mkwe au mawifi au mashemeji wanakuingilia sana mpaka huna uhuru.
Kwa mwanamke unakubali vipi kuachana na mume wako unampenda kwa sababu ya ndugu zake? Yaani wewe pambana. Yaani ni kweli, mbona mikasa ipo na inaendelea kuwepo.
Au vipi?
Ya kuhusu ndugu wa mume ipo mingi tu.
Mfano hai wewe na mkweo.
Ndo kama hivi unavyoona mimi na mkwe wangu eka eka. Lakini mwenye mbona yule mwenye atapiga saluti yule? Itaendaenda mwache tu. Itaendana mwenyewe. Atasema basi, atanyosha mikono juu.
Mmeo Juma huwa anasemaje akiona mnagombana na mamake?
Aka yeye hana hata usemi. Hayo mambo ya kike bwana, mimi hayanihusu. Hilo ndo usemi wake. Anaga hata maneno mengi mume wangu kuongea.
Mama Juma hapo anakuwa yupo moto kweli kweli.
Sana sana. Yaani nipo moto. Mamangu. Nipo moto sana mama mkwe, sio siri.
Nini sababu kubwa inakuwaga ugomvi kati ya mkwe mwanamke tuseme na mkwewe? Mara nyingi haya huo ugomvi upo tu, hata kama sio wewe na Mama Juma tu, wapo hata watu wengine. Mke akishaolewa kule, mama mkwe maneno maneno mengi, au unakuta hata mke sasa namnyanyasa mkwewe, hataki aongee na mwanae.
Yaani kwanza kikubwa tuende upande wa mama mkwe. Upande wa mama mkwe kikubwa zaidi labda kwa mfano mama yangu na yule Hasani. So wamepishana umri kidogo au hata sana, haijalishi. Kwa hiyo hicho ni kikwazo kikubwa kwa mama wakwe. Mwanae labda ukimpita kidogo umri, basi mkubwa yule achana naye, sio kitu gani? Mapenzi jamani yapo hivi. Mapenzi hayapo hivi. Mbona alitembea na watoto wenzie huko huko kote kote, lakini hakuwaona. Sikaona mkubwa mkubwa ndo anamkizi mahitaji yake. Sasa nyinyi kinachowawasha kitu gani? Msiwe hivyo bwana.
Hata Mama Juma naye anasema hivyo, anasema wewe mkubwa sana unamzidi mwanae.
Yes, ndio maana nazungumzia. Kwani mwanae wa watoto wadogo hakuwaona mpaka akaja kunifuata mimi mtu mzima. Kaona umuhimu wangu, kaona kuna vitu alikuwa hapati kwa wale watoto wenzie. Ndio maana akaja kwangu, kwangu kavipata na ndo tayari kaisha data. Kanasa kutoka hawezi.
Okay. Mamake Juma alifikia Kipindi mpaka anatoa machozi, anasema wewe unamkosea. Hebu tuongelee sasa na upande wenu nyinyi. Na nyinyi mnakuwaga na tatizo gani mpaka mnagombana na wako? Nyinyi kama nyinyi mwe ndo sababu. Inakuwaga nini?
Sisi kama sisi naweza nikasema sababu zipo za hapa na pale. Lakini naweza nikazungumza kwa labda kwa vitu vingine. Lakini kwangu mimi naona sina sababu, kwa sababu mimi nampenda tu mama mkwe, napenda familia yote. Ila kutokana na wenyewe midomo yao ndio hivyo tumekuja kufarakana. Lakini sio kama eti mimi siwapendi, nawapenda sana. Naweza tukaongelea kwa familia zingine, labda kikwazo kikubwa kinachofanyisha mama mkwe amchukie mkwewe. Labda unakuta labda mwanamume labda ana mtoto, mwanamke yule hamtaki yule mtoto, umeona, au mwanamke yule hataki ndugu wa mume.
Okay.
Hiyo yote inatokea, ipo.
Inatokea pale wengine wanasema wanazuiaga, bwana mume wangu hakuna kusaidia familia yako na sisi tujijenge kwanza sisi.
Hakuna, sitaki mgeni yote hapa aje, bado sisi hatujakaa sawa kimaisha hivyo.
Okay. Haya, sawa. Hilo sio jambo kubwa sana kwa leo. Jambo kubwa sana tumekuja kuongea na wewe. Kwanza tunataka kujua vipi hali ya mmeo kwa sasa?
Mume wangu mimi anaendelea vizuri, ila baba amekuja jana. Kaja akamchukua, kuna dawa ambazo hajazimalizia mwenyewe anavyodai, kwa sababu baba yangu mimi sina shida naye kiukweli. Na mwenyewe hajawahi nionyesha roho yoyote ya chuki kwangu. Nikamwambia basi, nikamsindikiza mimi mpaka huko ukweni. Ila mama sikumkuta.
Ndio.
Nikamwacha basi mwenyewe nikarudi nyumbani.
Wewe na mmeo mambo safi tu yani.
Mambo yanaendelea tu vizuri, hatuna shida yoyote mimi na mume wangu.
Na mara ya mwisho umeenda kumuona lini ukasema uongee naye kidogo?
Mara mwisho leo hivi nimetoka kule, ndo nimepitia kwenye shughuli zangu, ndo nimepitia na hapa kuwapa taarifa hizo zinazojiri juu yangu mimi.
Mkwewe anasema mtoto kule alipoanza kutumia dawa ni kama sasa ndo anaanza kupata akili, anafunguka. Hataki hata kuongea, hawezi, sio kama hataki, hawezi kuongea.
Hawezi kuongea nini sasa?
Kuongea tu kawaida hivi kwamba ni kama amepigwa bumbuazi hivi, kama kapigwa ububu.
Haya mambo sijajua huko nyuma, maana leo mbona asubuhi nimeenda mimi tumesalimiana vizuri, hawezi kuongea kivipi? Au ashamtia ububu wenyewe? Mbona ananitisha huyo mama na yeye? Watakuwa wameshamtia ububu labda.
Kwamba mama anaweza kawa labda hata anaongea tu lakini mama anazidisha maneno ili mradi aonekane wewe mbaya.
Na kama umemtia ububu ni mradi tu asipate mimi kuniambia baby I love you, ndo mama labda ndo hivyo. Lakini kama yani
Mama na wewe mnachuki sana, ni kama mnachangia mme.
Mimi mwenyewe namshangaa, yani chuki za kupitiliza, yani chuki. Siku akiamua wazimu wake kunifuata basi anakuja kunichamba na nchamba. Mama nini wewe utajiumiza? Hebu tuache wenzao tujifarague kwa raha zetu, mapenzi yetu. Lakini wewe hutaki. Wewe angalia mimi na mwanao tuna miaka mingapi? Ukipiga hesabu tu kwa haraka, miaka 7 sijui nani. Bado uchoki. Hebu acha hizo habari bwana mama mkwe.
Labda anachukia vile ulivyomwambia sitaki nikuone nyumbani kwangu.
Sikutokana na tabia zake za kichawi chawi. Unaona aje kwangu anifanyie dawa mimi? Imradi tufarakane na mume wangu ndo wangu iwe chungu. Hata simruhusu baba mkwe karibu tu, lakini mama sitaki.
Inatokea sasa hivi hivi walivyomchukua wakasema wanamng'ang'ania waendelee kubaki naye moja kwa moja. Wewe ujiangalie wewe na maisha yako. Itakuwaje hapo? Naona kama kutakuwa na kimbembe kidogo.
Yaani mimi kifupi nawapa tu wiki 3. Wiki 3 zikipita, wakiendelea kumng'ang'ania si kimadawa, sijui vipi, basi kitaumana.
Kwa mama.
Kwa mama kama kawaida yangu, kwa mama. Mama odi, mama ndo hivyo mwanao, basi kinachojiri hapo hapo kitaeleweka.
Okay. Tuongelee na ndoa ya mama kidogo. Ndoa ya mama kidogo imeanza kuwa na maneno baada ya kuwa yule mkwewe Mama Hasani ameanza kusema anataka muone mwanae. Vipi hapa? Naona kama kuna tatizo kidogo na wako wenyewe.
Sasa kwanza muone kivipi? Kwa hiyo kwa madai yake mamangu kamgeuza mzukule yule mwanae au vipi?
Amesema yeye hamuoni. Si hajatoa hayo maneno ila hamuoni.
Sasa nataka muoneje? Akimwona mkewe sinatosha. Labda nikwambie tu mama yake mkwe, mama yangu mimi. Kitu kimoja. Mama Hasani. Kama mtoto wako ashaamua kuoa, ina maana wewe huna mamlaka ya kumuingilia kwa lolote. Muache na maisha yake na mke wake, hata aende wapi, usipomuona, ukimuona, we usijali, we ataonekana tu. Huwezi kujua wenyewe wamepatana vipi, aende wapi, afanye nini.
Anasema tangu ndoa ifungwe hajawahi kumuona mwanae.
Si mapatano yao huwezi kujua, labda kampeleka shamba kule akasimamia watu walime au nini. Hiyo yote inawezekana mbona.
Yule mama akawa anaongea maneno mengi akasema sijui kama nataka umweke msukule kama ulivyoweka watoto wengine.
Ah, huyo mama naye asinaniwa asidabukwe. Kwani kama alijua mamangu mimi atamweka mzukue, kwani alikubalia mwenyewe? Si ndio kashadadia? Oh, mimi udugu wangu yule, sio na nini? Aele kitu gani? Mama kaka kutulia.
Tushangaza kweli kweli.
Ah, kwa kweli kaka kutulia kabisa, acha kuingilia, ushaanza kumkela mamangu sasa.
Wifi yako Latifa umeongea naye lini mara mwisho?
Wifi Latifa kitu kama juzi jana. Naona lakini sijaongea na hivi, ila nilimuona tu, nilijaribu kama kumuita, naona kama kanikaushia, kwa hiyo bado hatuko sawa.
Watu wanasema anaumwa sana sana kabisa. Mama amefanya mambo.
Lazima aumwe. Jamani nini? Kuachwa, kuachwa. Kuachwa ni shughuli pevu. Umeona? Mbaya zaidi kwa yule unampenda. Alafu mwenzio ndo kashaoa mwanamke, lazima uumwe. Yaani hiyo maumivu ya kuumwa na vile walivyogandishwa pale na vile walivyoachwa, moja kwa moja imempelekea yani kuwa kama hivyo.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda kuna maneno gani ungeweza kuyaongea kwa mkweo hasa anavyokuwa anaingilia ingilia ndoa, alafu kiangalia babako mkwe hamna maneno kabisa naye?
Mimi kila siku maneno yangu ni yale yale tu. Mama yangu mkwe, naomba utuache na mtoto wako, japo umemzaa wewe sikatai, lakini ukishamzaa akishafika ndani ya umri wa miaka 18 sio wako tena. Atabakia tu kuwa na heshima ya mama, lakini atakuwa na mamlaka yake mengine. Kwa hiyo hivyo usipende kumfuatilia, muache.
Okay, asante kwa muda wako.